Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytan la yatamathal bi, yeyote atakayeniona usingizini kaniona ukweli, sheitani hawezi kujifananisha na mimi. Wa in kana fihi maqal, na ikiwa bado kuna yanayozungumziwa katika hiyo riwaya, lakini maanahu sahih, maana yake ni sahihi. Alipomwona Mtume Muhammad fil manam, madha qala ar-rasul li Uthman ibn Affan? Mtume akasemaje kwa Uthman ibn Affan? Akamwambia, ya Uthman, aftir indana al-yawm, futuru leo pamoja na sisi. Aftir indana al-yawm, futuru leo pamoja na sisi. Kwa maana akafahamu mimi time yoyote naaga dunia. Akafunga na akavaa vizuri nguo zake. Ulama wanasema akavaa nguo ambayo imembana vizuri ya ndani, ili wanapomuua asiweze kuonekana onekana pengine aurata. Sahabiyul jalil, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye alikuwa anaona haya sana, sahaba ambaye wamemuonea haya malaika, sahaba ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuonea haya. Siku moja kakaa na Abu Bakr Siddiq na Umar bin Khattab. Mama Aisha anasema na mguu wa Mtume Muhammad, nguo yake ilikuwa kidogo imefika magotini au aidha katika saq. Mama Aisha anamuona Mtume Muhammad na masahaba kina Abu Bakr anamuona. Falamma stadhana Uthman ibn Affan, pindi alipokuja Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha nguo yake. Mama Aisha akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Uthman ibn Affan ameingia, wewe unafanya hivyo? Umar ibn Khattab, Abu Bakr as-Siddiq walikuwepo hapo, hukufanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Mama Aisha, afala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika. Mama Aisha, hivi mimi simuonee haya mtu ambaye malaika wanamuonea haya?